Umeona hiyo clip? Huyo ni Askofu Gwajima, ni mchungaji huyo. Sasa leo nimekuandalia matukio matano yatakayokuacha mdomo wazi ya Askofu Gwajima na ujumbe wake mzito aliokuwa akiuzungumza Askofu Gwajima. Sasa kabla hatujaendelea, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio tofauti tofauti inayokuandalia yanayotokea pande kuu nne za dunia. Humu nakuandalia matukio yanayoburudisha, matukio yanayoelimisha, matukio ya aina zote, na huwa nakukusanya na kuweka humu, na ndio maana nakukumbusha kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio hayo. Sasa kuna watu wanalalamika kwanza kwamba kuna baadhi ya matukio hawayaoni. Unajua mtu unaweza kuwa unataka tukio kumbe nimeliweka ni tukio la nne. Kwa hiyo ndio maana nakukumbusha kuangalia mwanzo mpaka mwisho, hapo ndo unaweza ukakutana na tukio lako, kwa sababu unaweza ukawa tukio la pili na tatu na nne yakakuvutia zaidi, na ndio maana nakusihi kuangalia mwanzo mwisho. Twende tukatizame au tukasikilize kile alichokiongea Askofu Gwajima. Huyu hapa Askofu Gwajima.
Silaha ya wajinga ni kujipendekeza. Mtu asiyejua kitu silaha yake kubwa ni kujipendekeza na kuwasemea wengine mambo mabaya. Vijinga vinajua kujiposition. Kanakaa mahali kanasema tumwangalie Gwajima hivyo, anabongea maono maono hivyo, mwangalie tu. Kenyewe ni kuchongea watu, kwa sababu kajinga. Mwenye uwezo analindwa na uwezo wake, anakuwa hauhitaji kujipendekeza kwa sababu uwezo wako unamfanya nini? Unambeba. Kajinga hakana uwezo, dawa yake sasa sijui kama nimeongea sana.
Umesikia vizuri kile alichokizungumza Askofu Gwajima kwa wale watu wanaojipendekeza. Askofu Gwajima hii pointi alitumia akili sana. Unajua siku zote silaha ya mjinga huwa ni kweli anajipendekeza sana. Na mjinga ukiona anajipendekeza sehemu, jua lazima kuna mtu anamuua tu, yani kuna mtu anamwongea mabaya. Au kwa sasa hivi kwa lugha nyingine ndo anaitwa machawa. Hebu fikiria, unakuwa mwanaume, una familia, unaanza kujipendekeza kwa mwanaume mwenzio, kisa tu kwenda kumharibia ugali mwenzio au kumzungumzia vibaya mwenzio. Unajua siku zote bana, mtu yoyote mwenye akili timamu na anajua kabisa mimi na majukumu na familia na watoto, huwezi kujipendekeza sana. Mwanaume kujipendekeza sana kwa mwanaume mwenzio ni ujinga. Mwanaume unajipendekezaje kwa mwanaume mwenzio? Eti kisa chawa? Jamani, tumeona watu wengi, unakuta mtu mwingine yuko kazini, anafanya kazi vizuri tu, bosi hayupo, lakini unakuta kuna ka mtu kako karibu na bosi, ila akampendi huyu jamaa, japo anakuwa anafanya kazi vizuri, kanaenda kuanza kuwa kanamchongea mpaka mtu anaachishwa kazi. Tufikie hatua tuwe tunaheshimiana na tunajali, kila mtu ajali mambo yake. Mfano tu mmoja nakupa, unajua kwa sisi watu weusi unakuta mzungu au muhindi kaja akawekeza sana sana kwenye viwanda hivi. Muhindi kawekeza kiwandani pale, kaajiri wabongo. Unakuta mbongo huyo huyo ndo anaye amewekwa kwa ajili ya kuwasimamia wabongo wenzie. Sasa huyo mbongo baada ya kumpendelea mbongo mwenzie anamkandamiza, wakati mwingine anaenda kumchongea mpaka kwa muhindi au kwa huyo mzungu, anaenda kumchongea. Yani mbongo anamkandamiza mbongo mwenzie, kujipendekeza yani huko. Ndo kile anachokizungumza Askofu Gwajima, kama umemsikiliza vizuri. Yani watu wanapenda kujipendekeza, kujipendekeza. Yani yuko radhi akuharibie wewe system yako ya maisha, kisa tu kujipendekeza. Na wakati mwingine anaweza anajipendekeza hata faida yoyote hapati, lakini ili mradi tu anajipendekeza. Oya, unakuta mwingine ni mwanaume kabisa. Na asilimia kubwa nimeona kwa dunia tulionayo sasa hivi wanawake hawajipendekezi sana. Wanaume sasa hivi ndo wamebadilika. Yaani mwanaume anajipendekeza mpaka unabaki unashangaa, hivi kweli ni wa kiume huyu au kaisha left group kwa mwanaume mwenzie? Yaani ni bora mwanaume ujipendekeze kwa mwanamke, itaonekana kuna kitu gani unataka kwa huyo mwanamke. Lakini mwanaume unajikuta ajipendekeza kwa mwanaume.
Sifa zote anampa mwanaume kuliko kumpa mpenzi wake. Jamani, kuna muda tufikie hivi vitu tuvipige vita tu. Tukatae uchawa. Tukatae uchawa. Na hawa machawa ndo wanatuharibia watoto. Akiona vile kaenda kapewa sijui buku ngapi hizo, sijui milioni milioni ngapi, vilaki laki hivyo, anaenda na anamharibia mtu system ya maisha ambayo anaweza akatumia na wazazi na kizazi chake maisha yake yote. Mtu anaenda kuiharibu kwa shilingi 200,000 tu. Kujipendekeza huko. Oya, kuna sehemu zingine ukijipendekeza hivyo watu wanakuhisi tofauti. Mwanaume hutakiwi kujipendekeza sana. Mwanaume hutakiwi kujipendekeza tu. Na ndio maana Mwanza watu wa Mwanza wanaonekanaga wakorofi wakati mwingine, kwa sababu Mwanza hamna mtu anayekubali ujinga wa kujipendekeza pendekeza ovyo. Wanaume wa Mwanza waga wakati mwingine ma strong, yani hawezi kujipendekeza kwa mtu eti masuala ya uchawa. Masuala ya uchawa Mwanza hatutaki kabisa, huwaga hawataki. Isikuchoshe zaidi, twende kwenye klipu inayofuata.
Mimi siogopi ubaya. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya siku ya mabaya. Siogopi ubaya. Yaani mimi ukinichokoza nguvu zinakuwa mara 100 zaidi. I am customized and created to operate in pressure. Yaani wakati mgumu sana ndio mimi nakuwa aggressive. Kwa hiyo ukitaka mimi ni perform poorly, niache ni relax. Ukileta vita unapoteza muda. Yaani kwenye vita mimi ndio nimetengenezwa na Mungu kwa ajili ya siku za mwisho. Na wako watu ambao mimi nitawavusha mwende mnakotakiwa kwenda. Haina swali. I operate better in a stormy environment.
Umesikia kile alichokizungumza Askofu Gwajima. Nikukumbushe tu tena kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio tofauti tofauti na kuandalia hapa. Turudi kwa Askofu Gwajima. Askofu Gwajima akaongea point sana. Yaani siku zote mtu nitakuwa ujiamini. Usipojiamini babu, hii dunia unaweza ukawa unaonewa na kila mtu. Kila mtu atakuwa anapita na kuwa anakufanya anachotaka. Jiamini mwanaume. Mwanaume unaona kwa mfano kama alichoongea Askofu Gwajima, yeye anajiamini kwa upande wake, haogopi mtu afanyeje. Siku zote kile unachokifikiria ndio hicho hicho kinachokuwa katika maisha yako yote. Kama we maisha yako yote utaamua kujiweka mnyonge, utakuwa ni mnyonge, watoto watakuwa wanafika, wanakufanya wanavyotaka, wanaondoka. Tena wakati mwingine wanakuzungumza mpaka mabaya kabisa. Siku zote unapokuwa mwanadamu lazima ujiamini. Yaani kuna mtu unaweza ukamkuta hana hata mia mbovu, lakini anajiamini, ana confidence akifika kwa watu mpaka mnasema kweli huyu jamaa ni mwamba. Na ndo binadamu itakuwa tuishi hivyo. Binadamu ukijiamini kuna vitu utavipata tu automatically. Alafu hamna kitu, hamna silaha kubwa kama kuheshimiwa. Yaani ukiwa una heshima, vitu vingine unaweza ukavipata kirahisi, kwa sababu heshima unaitengenezaje? Heshima unaitengeneza kwa kujiamini. Huwezi kuwa ujiamini ukategemea kutengeneza heshima. Siku zote binadamu anaishi kwenye maisha yale ambayo yeye anayafikiria. Kama ukijifikiria kwamba mimi ni maskini, ni maskini, utakuwa maskini kwa sababu tayari umeshajinenea umaskini. Lakini kama unajifikiria mimi nitakuja kufanikiwa na ukapambana, ipo siku utafanikiwa tu, kwa sababu kile unachokinena kile ndio hicho hicho kinachokuja kukutokea. Askofu Gwajima huyu jamaa akili ni nyingi. Ogopa sana mtu anayejiamini na anaongea kwa kujiamini, yani unamuona kabisa huyu anajiamini. Unakuta li mtu jingine ni mbavu kweli, ni mbavu kweli, alafu alijiamini tena. Hata ukiligusa tu ukiongea nao linaongea sauti ya kike au ya kitoto alafu linyenyua mavyuma manondo manini. Binadamu, ili uweze kufikia kwenye hatua yako ya malengo, lazima ujiamini, lazima uamini kile unachokifanya. Usiangalie watu wanasema nini. Ukianza kuangalia watu siku zote, huwezi kufanikisha kile unachotaka kukifanya au kufika kwenye malengo yako. Binadamu wapo kwa ajili ya kumtoa mtu tu kwenye position, yani kukutoa kwenye ramani. Kwa hiyo ukifata ya binadamu huwezi amini. Unaweza ukashangaa una malengo mazuri na unakaribia kufika kwenye malengo yako, ukirega tu kidogo kutokujiamini, unashangaa unapoteza kila kitu. Na wote waliofanikiwa kwenye maisha huwa wanajiamini.
Anaamini kile anachokifanya, anaamini uwezo wake, japo kuna watu wanaweza kuwa wanabeza, mbona wewe uwezo wake mdogo? We amini huo huo. Tumeona kuna hata hapa kwenye masuala ya tasnia ya sanaa, unakuta kabisa mtu anakuambia, fulani anaimba sana, lakini fulani mbona anaimba kawaida? Lakini yule anaimba kawaida unakuta amefika mbali, yani ana uwezo, amepata mafanikio makubwa kuliko yule anayeimba sana, kwa sababu huyu uwezo wake kauamini kauamini na kapambana nao na umemletea mafanikio. Lakini unakuta mtu anaimba sana bado haamini uwezo wake, haamini anachokifanya. Siku zote kile unachokifanya na ukikiamini na ukakipambania, amini nachokwambia, utafanikiwa na hautakuja kuruzi kwenye maisha yako. Kama unauza karanga, amini kabisa kwamba karanga mimi nauza hizi ndo zitakuja kufanikisha maisha yangu. Hizo hizo karanga unaweza ukashangaa unauza, Mwenyezi Mungu akakujalia na ukafanikiwa. Ila usije ukaamini kwenye wizi. Wizi ni mbaya. Wizi siku zote humpeleka sehemu mtu mbaya. Nisikuchoshe zaidi, twende kwenye tukio linalofuata.
Hata kama hali ngumu kiasi gani, usiseme nakufa, usiseme nimefilisika, usiseme nimeishiwa, usiseme nimekwama, usiseme nimenangwa, usiseme, usiseme. Ukisema una saini hati ya mkwamo. Mwanangu mmoja siku moja akanitumia message, baba omba mwanangu anakata roho. Omba mwanangu sasa anakata roho. Unawezaje kusema mwanangu anakata roho? Mtu wa Mungu hakubali kwa maneno yake. Mtu wa Mungu anaposema, hata kama hali hiyo haipo, anaumba uzima. Nitapasua, nitafanikiwa, nitatajirika, nitaolewa, nitavaa shera, nitasafiri, nitakwenda mataifa yote ya dunia, nitakuwa na mali, nitauza dhahabu, nitakuwa na migodi, nitakuwa tajiri, nitapata milioni 100 kwa mwezi.
Umesikia hayo maneno ya Gwajima aliyokuwa anayazungumza hapo kwamba usiseme umeishiwa, usiseme umekwama. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu. Jamaa akaongea ujumbe mkubwa sana Gwajima. Unajua binadamu kile unachojinenea ndio hicho hicho kinachokutokea. Utaanza kulalamika, oh, nimerogwa, sijui nimefanya. Hapana. Maneno huumba. Sasa wewe fikiria, mtu anakaa ajikatia tamaa, na wengine wanafikiaga hatua mpaka wanataka kwenda kujinyonga, wengine kunywa sumu. Mwingine unakuta anakwambia mimi nitakuja kujinyonga, maisha yameshakuwa magumu, nitakuja kujinyonga. Hatimaye asilimia kubwa ile nafsi na kuvaa ya kujinyonga na lile pepo. Mwisho wa siku unakuta mtu kajinyonga tu, kisa eti maisha magumu. Maisha magumu hayawezi kukufanya wewe ujinyonge, kwa sababu umeshajinenea mabaya na lile pepo limekuvaa, ndio inakuja kutokea kitu kama hicho. Siku zote binadamu hutakiwi kujikatia tamaa katika jambo lolote lile. Ukijikatia tamaa unakuwa unapoteza kila kitu. Niwaambie ni kitu kimoja, maisha yalivyo, hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamleta kwa ajili ya kukosa, na kila mtu ana sababu yake ya kuletwa hapa duniani. Ila tu hujatambua position yako ni ipi. Pambana sana kutambua position yako, usije ukawa unakomaa kuwa kama fulani anauza duka kafanikiwa, na ukawa unakomalia huko huko kwenye kuuza duka, unaona mambo hayaendi. Tafuta position yako. Ukiona sehemu fulani haifai, jaribu kutafuta position nyingine. Kila mtu Mwenyezi Mungu kamtengenezea position yake. Sasa wewe unakomaa na position ambayo sio yako, mpaka inafikia hatua unakata tamaa. Binadamu kukata tamaa kwanza ni dhambi. Wewe mbona Mwenyezi Mungu hajakukatia tamaa? Mpaka leo bado uko duniani hujakatiwa tamaa na Mwenyezi Mungu. Eti wewe unakata tamaa, unataka kwenda kujinyonga, kujiua. Au unakata tamaa unasema mimi tayari nishakuwa ni wa hivi hivi, ni maskini tu. Maisha hayatakiwi kuwa hivyo. Maisha siku zote inatakiwa upambane mpaka tone lako la mwisho, mpaka Mwenyezi Mungu anakuchukua. Hapo ndo tutajua kweli huyu jamaa amepambana, akupangiwa. Ndo watu wengine wanakwambia haikuwa riski, lakini riski ni fumbo. Riski ni fumbo. Asije akatoka binadamu anakwambia huyu hawezi kuja kufanikiwa. Wewe umekuwa Mungu.
Mwenyezi Mungu ndo anapanga nani afanikiwe na nani asifanikiwe. Na kwenye maisha Mwenyezi Mungu hawezi kukuleta duniani kuja kuteseka. Mungu hajaumba binadamu hivyo. Mungu kawaumba binadamu wote kwa usawa, ila tu kakupa maarifa na akili. Wewe uchanganue akili yako ujue ni jinsi gani unatoka kwenye hatua hiyo kwenda hatua nyingine. Sasa akili yako ikiganda, ukaanza kuhisi kama vile mambo mengine yanatokea tokea uyaelewi elewi, na wewe ukaamua bana mimi nishakuwa wa hivi. Hiyo mbaya sana. Hiyo inaweza kukupotezea dira ya maisha yako yote na ukabaki unalaumiana na watu. Hakuna kitu kibaya jamani kama kujikatia tamaa. Kujikatia tamaa sio nzuri kabisa. Pambana mpaka tone la mwisho. Unaweza ukajaribu biashara hii ukaona haifai, ukaamua kuingia kwenye biashara nyingine. Wewe fikiria, twende kwa wagonjwa. Mgonjwa mwenyewe anakuwa anaumwa, na ndio maana tunashauriwa unapokuwa unaenda kuwaona hata wagonjwa au unakuwa na mgonjwa, mtie moyo, usimvunje moyo. Ajue kabisa mgonjwa unaweza ukamtia moyo tu, kakomana madawa huko, kumbe kinachomuumiza mpaka anaendelea kuugua ni wasiwasi kwamba hivi kweli mimi nitapona au mimi ni ukafika wewe ukamtia moyo, ukamtia nguvu, akaipokea ile hali yako na yeye akakubali kwamba mimi kweli nitapona. Akakaa muda mchache tu, hata ukashangaa jioni au kesho yake akaamka na nguvu. Kumbe kilichokuwa kinamsumbua ni ile kweli nitapona kweli au nime. Usikate tamaa, wala usimkatie binadamu mwenzio tamaa, wala usimkatie mtu tamaa. Huwezi kujua kesho yake. Unakaa na mtu unaishi naye ndani, mnamonaga tu yeye ni kama li mtu tu lipo lipo, mnalikatia tamaa. Mateso kila siku, mnaanza kuwa mnaongea vitu tofauti tofauti kuhusu yeye, leo hili kesho hili, yani mnamtakuwa mnamtafutia tu sababu, mnamtafutia sababu. Alafu baadaye Mwenyezi Mungu alivogo sio mchoyo, anakuja kumpa. Alafu hapo mwingine sasa hapo nakutaga walishaga fikiaga hadi hatua ya kumfukuza. Mwenyezi Mungu anakuja kumpa. Alafu Mwenyezi Mungu ndio ujue katuweka duniani malipo duniani. Anawalengeshea kwa yule yule kwenda kutafuta msaada. Kwenda kutafuta, mnaanza kuaibika. Haki ya Mungu, haya maisha yaoneni hivi hivi. Usimkatie mtu tamaa, huwezi kujua kesho yake ikoje. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu ambayo nayakusanya kutoka dunia yote. Utayapata hapa hapa. Yatakuburudisha, yatakuelimisha na yatakuchekesha pia. Nadhani umesikia kile alichokizungumza Askofu Gwajima. Sasa nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu tofauti tofauti ambayo nimekuandalia. Na pia nikukumbushe tu endelea kufuatilia vipindi vyangu, kuna matukio mengi sana nimeshayaachia yako hapo na nimekukumbusha tu tena kuna matukio nitakuja kuyaachia yatakayokuacha mdomo wazi, na ndio maana nakukumbusha kubonyeza neno subscribe. Ulikuwa na mimi Nyafe Nyafe, tutaonana kwa matukio mengine yanayofuata. Mimi nasema bye bye.